Wale tusiofahamiana, kwa majina naitwa Ev.Erneo mwana wa Wirneli, ukoo wa Malekela. Nimeokoka na mpenda Yesu. Na kitu ambacho tunajifunza wakati huu au tutajifunza kwa wakati huu, tutatazama kwa habari ya kwenda mbali, kwenda mbali. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini kwenda mbali? Mimi binafsi kuna kitu nilijifunza ndicho kikanisukuma niweze kukushirikisha na wewe ndugu yangu, kwamba tunapozungumza neno kwenda mbali ni hali ya kufanya jambo kwa ziada au kufanya kitu katika nafasi ya ziada. Unisemeje? Nasema kwenda mbali ni kufanya zaidi ya kwenda mbali ni kufanya zaidi ya au kufanya kitu cha ziada, kitu cha tofauti. Mtu anapofanya kitu cha tofauti anakuwa na sifa za tofauti, na utofauti huo hautokani tu kwa sababu amefanya jambo, ila inatokana amefanya jambo katika upekee ambao huo upekee unamfanya mtu au inawafanya watu waweze kuona kwamba katika yote aliyoyafanya huyu amefanya tofauti sana. Manake kuna upekee ambao umetokea ndani ya mtu husika katika kufanya jambo lake, ndicho ambacho kinatengeneza utofauti baina ya mtu na mtu, baina ya watu na watu, baina ya kundi na kundi. Utofauti huo unatokana na ile kazi ya ziada inayotokea ndani yake. Tunaweza tukawa na madaktari waliosomea taaluma moja, waliobobea katika elimu moja, lakini katika utendaji wao kuna mmoja akafanya zaidi ya taaluma au akafanya zaidi katika upekee. Hata kama wakawa wamesoma taaluma moja, yule aliyefanya zaidi watu watampa heshima na watampongeza kwa ajili ya utendaji wake. Na hicho ndio kilicho nisukuma kuweza kukizungumzia jioni leo, na tutazungumza kwa ufupi sana. Naamini katika ufupi huo maybe ukapata kitu cha zaidi. Narudia tena, kwenda mbali ni kufanya jambo kwa ziada, kufanya jambo zaidi ya vile ambavyo tamaduni za kawaida zinaweza kuona. Kwa hiyo utofauti wa wewe na mwingine ni ziada. Wote tunaweza tukawa ni walimu, wote tunaweza nikawa ni wainjilisti, wote tunaweza tukawa ni wachungaji, wote tunaweza tukawa ni watendakazi katika ofisi fulani, iwe ni madereva, iwe ni masekretari, na sehemu nyingine yoyote ile katika majukumu ya kazi. Kinachomtofautisha mtu na mtu ni ile ziada. Na watu wanaofanya vitu kwa ziada hupendwa na wengi, hupendwa na mabosi wao, hupendwa na jamii inayowazunguka. Lakini hata katika ufalme wa Mungu, mtu anayefanya kwa ziada, anayefanya kitu kwa zaidi, hupendwa na watu wengi zaidi. Kinachomtofautisha si kwamba amesoma tu neno. Neno wewe unasoma na mimi ninasoma na yule anasoma, lakini ile kazi iliyo ya zaidi inayotoka ndani yake, hiyo ndio inamtofautisha na kumfanya kupendwa kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Nataka tukaangalie maandiko kwa sehemu. Nataka tukaangalie maandiko kidogo, alafu nitaongezea maelezo machache, itakuwa tumemaliza kipindi. Tuangalie kitabu cha Kutoka sura ya 8 kuanzia mstari wa 26. Hapo tutaangalia wana wa Israeli, namna ambavyo walikuwa wanataka kufanya jambo lao kwa zaidi ya vile ambavyo mfalme alikopo anataka, au mfalme jinsi alivyokopo anawazuilia. Lakini wana wa Israeli waliendelea kumng'ang'ania mfalme kuwapa ruhusa ili waweze kwenda mbali zaidi wakamfanyie Mungu ibada na kumtolea sadaka. Lakini mfalme yeye alikuwa anajaribu kuwazuilia ili kwamba wasiende mbali kumfanyia Mungu wa ibada, lakini wao wakakataa. Kitabu cha Kutoka sura ya 8 kuanzia mstari wa 26. Kutoka sura ya 8 kuanzia mstari wa 26. Naam, nitasoma. Biblia inasema, Musa akasema, haitupasi kufanya hivyo, kwa kuwa tutamchinjia sadaka Bwana Mungu wetu na hayo machukizo ya Waisraeli. Je, tutachinja sadaka na hayo machukizo ya Wamisri mbele ya macho yao, wasitupige kwa mawe? La, tutakwenda safari ya siku 3 jangwani, tumchinjie dhabihu Bwana Mungu wetu kama atakavyotuagiza. Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende, ili mkamchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana. Haya, niombeeni. Haya yalikopo ni mazungumzo baina ya Musa na Farao. Musa akitafuta nafasi ya kwenda kumfanyia Mungu ibada na taifa zima la Israeli ambao lilikuwa utumwani kule Misri. Sasa maelekezo aliyoyapata Musa ni kuwatwaa wana wote wa Israeli, yani awachukue watoto wao, wanyama wao, mifugo yao na kila kitu chao, waende kumfanyia Mungu ibada eneo la mbali zaidi. Kwa nini walitafuta mbali? Ni kwa sababu ni eneo ambalo litawafanya wao kuwa huru wakimfanyia Mungu ibada na kumtolea sadaka, tofauti na katikati ya taifa lile la Misri, kwa sababu tunajua katika taifa la Misri ambapo wana wa Israeli walikuwa wanakaa, walikuwa wakiishi katika utumwa, wakiishi katika mateso, wakiteswa katika kufanyishwa kazi nyingi tofauti tofauti na wakitumikishwa katika majukumu mbalimbali. Lakini wakati Mungu anataka kuwatoa wana wa Israeli kutoka katika mikono ya Farao, kutoka katika utawala wa Kimisri, ili waende katika nchi ya ahadi, agizo la kwanza walipata, cha kwanza watoke waende mahali mbali kidogo ili waweze kumfanyia Mungu ibada, lakini na waweze kuitoa hiyo sadaka. Lakini Farao alikuwa akiwazuilia kwa muda mrefu wasiweze kwenda kumfanyia Mungu wao ibada. Alikuwa akitoa ruhusa, lakini alikuwa anataka wasiende mbali, wafanye ibada yao na kumtolea Mungu sadaka eneo la karibu. Lakini Musa anajaribu kumweleza Farao, je, tutaweza kufanya na kumtolea Mungu sadaka katikati ya wana wa Israeli wasitupige au wasitufanyie mabaya? Kwa sisi tunataka kwenda mbali, tutakwenda jangwani kwa mwendo wa siku 3. Nikajaribu kufikiri mwendo wa siku 3 kwa fikra ya kwangu mimi, hiyo najaribu kuitohoa mimi, najaribu kudhani kwamba labda siku hizi 3 ambazo Musa anamwambia Farao, manake hamna kulala, ili wapate nafasi ya kwenda mbali zaidi, ili wakifika huko wamfanyie Mungu ibada na wamtolee sadaka. Sasa hiki kitendo cha wana wa Israeli kutaka kwenda mbali, nikaona kwamba hili ni jambo la ziada la zaidi lililotoka katikati ya Musa kumweleza mfalme, ili wao waweze kufanya utofauti ya katikati ya taifa la Misri na wao ambao watu kama taifa teule la kimungu. Kwa vivyo hivyo hata sisi kwenye mambo yetu, ili tuweze kuona matokeo, tuweze kuona ushindi, tuweze kuona vitu vya kitofauti kwenye maisha yetu, lazima binafsi niweze kujifunza kufanya vitu vya tofauti, nianze kujifunza kufanya vitu vilivyo vya kipekee, vya ziada, ambavyo vinaweza kunitofautisha mimi na mwingine pia. Au kwa lugha nyepesi ambayo mimi binafsi naweza au nilijifunza ya kwamba nikasema hakuna muujiza wa tofauti unaweza kutokea kwa mtumishi wa Mungu kama hujajifunza Kufanya vitu kwa utofauti au kutafuta kufanya jambo la ziada. Maandiko wewe unasoma na mimi ninasoma na yule anasoma, lakini kitakachotofautisha kati yetu ni ile nafasi ya ziada ambayo mtu anakopo nayo katika kutafuta, kupembua, kujijenga na kutengeneza mahusiano yake mazuri na Mungu na kusababisha mambo au kazi za Mungu zikaonekana kwenye maisha yake. Lakini pia nakasema hauwezi kuwa mtu wa tofauti isipokuwa wewe umefanya tofauti. Umefungua biashara ya chakula, ni kweli. Je, mazingira ya sehemu ya chakula umeyatengenezaje? Umefanya tu kama fulani alivyofanya, ama wewe umetafuta mazingira gani ya utofauti ya upekee? Mfano, mimi nimefanya biashara ya kuuza kande. Hivi unavyoniona, nimefanya biashara ya kuuza kande, na nilifanya biashara hiyo katika mazingira ambayo nilivyokuwa natafuta washauri. Katika washauri, naweza kusema katika washauri 100, washauri watatu ndo walinitia moyo. Washauri watatu walinitia moyo. Ilikuwepo biashara ya kande nilikuwa nafanya pale Dar es Salaam. Kwa wale wanaokaa Dar es Salaam, kama kuna wengine wanajua, watakuwa wanasikia, wataelewa hili. Maeneo ya Mabibo Makutano, pale ukitoka Mburahati kwenda kutokea NIT na ile njia ya kutoka sasa pale Makutano, kuna kanisa moja liko pale maeneo ya jirani maarufu kama kanisa la vioo. Wakati natafuta namna gani sasa nitengeneze fursa ya kupata fedha, ya kupata uchumi wakati ambapo naishi maeneo pale, kwa sababu kile kipato nilichokuwa nakipata kwanza kilikopo hakinikizi, hakinitoshei kwa sehemu yake. Kwa hiyo nikawa natafuta nipate fursa nyingine itakayonisaidia kupata fedha ya ziada, pengine nikave vitu vichache. Sasa nikawa natafuta washauri. Sasa mimi asubuhi naenda kwenye kibarua cha watu, jioni ndio nipate fursa ya kuweza kutengeneza fursa ya kwangu. Sasa nikaona huu nafasi ya jioni, basi nitafute kuuza kande. Nikawatafuta washauri, nikaanza wa kwanza, bwana, mimi nataka kufanya biashara fulani, lakini nataka nifanye wakati wa usiku. Aliposikiliza, aliponitazama akaona kande sijawahi kuona watu wanakula kande usiku. Nikajiuliza kwa nini? Nikafuata wa pili na watatu na wanne na watano, lakini mwisho wa siku katika kundi kubwa la watu ambao niliwauliza hakuna aliyenitia moyo hata mmoja. Kwa wengi walinipa majibu kwamba kande zinaliwa asubuhi, wanakunywa na chai, lakini kande haziliwi usiku. Mimi sasa nikasema wacha liwalo na liwe, ndipo nikapata huu ujumbe ambao hata mimi leo naona nikushirikishe wewe ndugu yangu. Sasa nikaenda kutengeneza kande, nikaenda nazo usiku saa 12 jioni, nikapeleka biashara yangu. Nikafika pale, nikashusha biashara, nikatembeza kwenda kunadi. Bwana, mimi nafanya biashara hii, hii, hii na hii. Nikapita kwa wafanya biashara, saruni na huduma mbalimbali zilizokuwa zinazunguka maeneo yale. Mungu ashukuriwe, kweli siku ya kwanza nilipeleka kande hazikuisha, lisali moja zikawa zimeisha, na nilipika tu kilo 1 tu za kande ili kujaribu kuona je, watanipokea. Nikaenda siku ya kwanza nikaona zimeisha, nikaenda siku ya pili nikaona zimeisha, nikaongeza kiwango, nikapika kilo 1.5. Nikaenda siku ya kwanza zimeisha, nikaenda siku ya pili zimeisha, nikaongeza kiwango, nikapika kilo 2. Nikaenda siku ya kwanza zimeisha. Na ukipiga tathmini katika hizo, manake nilikuwa siwezi kumaliza masaa mawili katika kuuza zile kande zangu. Kilo 2 ambayo nilikuwa nikipika lina janda kubwa lita 20. Nilikuwa siwezi kukaa masaa mawili eti nauza zile kande. Hapana, kwa sababu wanafunzi wa NIT na wafanyabiashara mbalimbali walikuwa ni sehemu ya wateja wangu. Kwa kuna wakati baada ya kwanza kufanya kitu cha tofauti, wale ambao walikuwa wananizuilia au wananipa mtazamo tofauti na vile ambavyo mimi nilikuwa ninaona, walikuwa ni moja ya sababu ya kushangaa. Wanaona mimi nakuja biashara nauza, biashara nauza. Mwisho wa siku nikawa tayari nimeshatengeneza kabrandi. Nikaja kujifunza kumbe siwezi kuwa mtu wa tofauti kama sijafanya kitu cha tofauti na mazingira.
Kuna wakati mazingira yanakufanya uone kwamba hili haliwezekani, lakini kama ni jambo la haki na la halali na linampa Mungu utukufu, fanya. Usiangalie watu wanazungumza nini, kwa sababu watu wanaweza kuwa na mitazamo tofauti. Mimi nikaona ile ni fursa, lakini jamii ya watu niliowauliza hawakuona kama ile ni fursa. Lakini mimi nilipoona kwamba ile ni fursa, nikaamua kuitumia. Kwa hiyo popote pale unapoona sasa inawezekana kufanya jambo lolote, unaweza kufanya, tumia hiyo hiyo nafasi, kwa sababu wakati wa kutimiza hiyo fursa Mungu anakuwa hapo amekupa. Unatafuta kuwa mtu wa tofauti. Ndio maana nikasema huwezi kuwa mtu wa tofauti kama wewe haujafanya kitu cha tofauti au usipofanya utofauti na vile watu walivyozoea na vile wewe mwenyewe ulivyojizoeza na jamii ilivyojizoeza. Lakini kitu kingine cha mwisho naweza kuzungumzia kwamba ili matokeo yako yawe ya kipekee ni lazima na bidii yako iwe ya kipekee. Tunaendelea kutafuta, tunapambana kupata riziki. Kumekuwa na hali fulani wengi kama wanadamu tunakuwa tunapitia. Tukiwasema watu wenye fedha, tukiwasema watu waliofanikiwa, kuna maneno mengi sana huwa tunazungumza au watu wanazungumza kwa watu waliofanikiwa. Lakini mimi nikajifunza kitu. Kuna watu wamefanikiwa, wamehangaika, wamepambana kweli kweli, wamejituma, walijitesa, walitafuta kuwa watu wa tofauti na wakafanikiwa. Kwa kuwa Mungu amekupa nafasi na Mungu amenipa nafasi, tumia hiyo nafasi kuhakikisha unaongeza bidii yako iwe ya kipekee ili kutengeneza matokeo ya kipekee na kukufanya wewe mtu wa tofauti. Kile kitendo cha kuweka bidii kinakufanya uwe ni mtu wa tofauti, si wa tofauti peke yake, bali kinakufanya wewe uwe kati ya sehemu ya watu walioenda mbali katika kusubutu kuona au kutaka kupokea matokeo mazuri. Lakini itakuwa ngumu kuona matendo makuu ya Mungu kama hujafanya au hujajifunza kwenda mbali. Ndugu yangu, wewe ni mwinjilisti, unajiuliza madhabahu ya wainjilisti iko wapi? Mwinjilisti, usikae kutegemea kwamba mchungaji anipe nafasi nihubiri kanisani. Hapana. Madhabahu ya kanisani si yako, ile ni ya makuhani. Wewe mwinjilisti, ziko madhabahu nyingi, yako masoko, ziko njia panda, viko vijiwe, yako maeneo tofauti tofauti. Yani madhabahu, wewe unazo madhabahu nyingi, peleka kahubiri. Wewe ni mwalimu, toka, simama, fundisha, elekeza watu, wajuze kile ambacho natamani watu wajifunze kutoka kwako. Una wito, una huduma, una karama. Kama hutajifunza kukilea, kukikuza, kukifanyia tofauti kile ambacho Mungu ameweka ndani yako, miaka yote utabaki hivyo hivyo. Mwisho wa siku utabaki unatoa lawama. Oh, hawatulei, oh, hawatufanyi. Utakuwa unajichelewesha ndugu yangu. Ushauri mzuri na ushauri wa kweli na msisitizo mkubwa ambao ninakwambia ndugu yangu, jaribu na ongeza viwango vya kufanya kwa utofauti, kufanya vitu kwa ziada. Kabla sijamalizia, nikukumbushe tu ya kwamba kwenda mbali ni kufanya vitu kwa ziada, ni kufanya vitu vilivyobeba utofauti, visivyozoeleka, visivyo vya kawaida, yani vitu vilivyo vya upekee ambavyo viko ndani yako. Kuna namna wewe ni wa pekee, kuna mimi, kuna namna ni wa pekee. Sasa huo upekee ndio utakao kutambulisha wewe ni nani na mimi ni nani. Kwa hiyo ndugu yangu, nikusihi na nikuhamasishe, nikutie nguvu na nikutie moyo ya kwamba ongeza bidii katika kuhakikisha ya kwamba unafanya jambo lolote unalolifanya, fanya kwa kuangalia kwamba iko nafasi ya kipekee ambayo Mungu amekupa katika kuyatimiza na kuyatimiliza yote ambayo Mungu anataka kuyaona kutoka kwako. Fanya utofauti. Na mimi niliyeko hapa mbele yako ninayekupa haya, nikukumbushe tu, naitwa Ev.Erneo Mwana wa Welnel, ukoo wa Malekela. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya maneno haya machache ambayo nimekuwa nikiyanena. Naamini kuna mtu mmoja yawezekana amesikia na kujifunza. Roho Mtakatifu kaachilie neno hili likampe nguvu na nafasi na kibali na mpenyo wa kuona ya kwamba inawezekana. Waliojikatia tamaa, Bwana wape nguvu tena, waimarishe tena, wape nguvu ya kuthubutu ili kuyatimiza yote ambayo Mungu wewe umekusudia kwenye maisha yako. Endelea kufuatilia Malekela TV kwa ajili ya kupata vipindi mbalimbali na mada tofauti tofauti zitakazokuwa zinaendelea. Mungu akubariki sana. Amen.
Malekela TV.